إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه وصية الأولين والآخرين. يقول الحق تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inshallah katika khutba yetu ya leo tutazungumzia Suratul Asr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asr, anaapa kwa wakati wa alasiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa kwa viumbe vyake, au viumbe hawatakani waape isipokuwa waape kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man halafa bighairi Allah faqad ashrak. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema, mtu yoyote ambaye atakayeapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man kana halifan, mtu yoyote ambaye atakayekuwa ni mwenye kuapa, falyahlif billah au liyasmut, muttafaqun alayhi. Yoyote ambaye anataka kuapa aape kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ama anyamaze. Wallahi wa billahi wa tallah. Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea katika sura kama hii, wal asr, na hapa kwa wakati wa alasiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hafidhu ala salawat was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawat, hifadhini sala tano. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema na swala ya kati na kati, nasimameni kwa ajili ya Mola wenu hali ya kunyenyekea. Maulama wakatokea wakaelezea katika swala hii ni swala ya alasiri ndio ilikusudiwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kama hadithi ambayo alipokea al-Imam al-Bukhari fi sahihihi kwa sahaba Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, Alladhi yafutuhu salatu al-asri, yule ambaye itakaompita yeye swala ya alasiri kwa makusudi. Mtu swala ya alasiri ikampita akawa hana udhuru wote, ikampita swala ya alasiri na akawa hana udhuru wote, fakaannama utira, kana kwamba mtu kama huyu utira ahlahu wa malahu, huyu mtu kama huyu ni yule ambaye alihasirika mali yake na watu wake. Swala ya asiri ni swala ambayo ni muhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na wakati, na wakati ni kitu thamini, ni kitu nafisi, ni kitu kikubwa sana. Kinyume leo sie watu wengi sana wanapoteza muda wao. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yaqul alwaqtu umru al-insan, wakati ni umri wa mwanadamu, wa hiya tamurru mamaru sahab, na unaenda mbio kwenda mbio za mawingu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal asr innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote wako katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Hapa ahlus sunnah wal jamaa wanasema al-iman, imani kwa wao, kwa ahlus sunnah wal jamaa, at-tasdiq bil janan wan nutq bil lisan wal amalu bil arkan, yazidu fi ta'ati ar-rahman wa yanqus fi ta'ati ash-shaytan. Iman kwa watu wa sunna ni kusadikisha kwa moyo na ulimi kutamka na kuifanyia kazi viungo vyako. Imani inazidi utakapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, na imani inapungua utakapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام أبو محمد البربهاري رحمه الله تعالى في كتابه شرح السنة: ومن قال، سيما أتكيسما، الإيمان قول وعمل يزيد وينقص فقد برئ من الإرجاء أول. ومن قال، يولي أنبياتك يسمى الإيمان قول وعمل، إيمان ni neno, ni kitendo na itikadi, yazid, imani inazidi, wayankus, na vile vile imani inapungua, faqad bari'a min al-irja'i awwalihi wa akhirihi, huyu atakuwa yuko mbali na irja, mwanzo wake na mwisho wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa alladhina amanu, wale ambao walioamini, ambao hii ni al-ilm. Lazima mtu aina ilmu, wal ilmu wasilatun ila kulli fadila kama anna al-jahla wasilatun ila kulli radhila. Elimu ni barabara ya kumpelekea mtu katika kila jambo zuri, na ujinga ni barabara ya kumpelekea mtu katika kila jambo baya. Wa amilu salihat, na wakatenda matendo mazuri. Sifa ya pili yao, wakatenda matendo mazuri, na matendo mazuri ni yale ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea alladhi halaka al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mauti na kaumba na uhai ili awajue kati yenu nini nani ambaye atakayetenda matendo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ahsanu amala, si aktharu amala kama yafalu al-yawm as-sufiyya, si kutenda ibada nyingi ambazo ibada Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuzifundisha, kwa sababu mtu akifanya jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajajifundisha, basi jambo kama lile litakuwa linakurudishwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Mtu yoyote akatenda jambo lolote, jambo ambalo haliko katika dini yetu, haliko katika dini yetu, basi fahuwa raddun ay mardudun ila qailihi au ila fa'ilihi, tarudishiwa nalo yule ambaye alilizungumza au yule ambaye alilitenda.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasau bil haqq, wakahusiana kushikamana na haki. Na hapa ndiyo pana matatizo mengi kwa Waislamu. Inatakikania Muislamu afate haki wakati wowote, sehemu yoyote anatakikaniwa afate haki. Lakini leo tukiangalia Waislamu wengi wako mbali na haki. Leo tukiangalia Waislamu wengi wako mbali na haki. Tukiangalia sababu iliyowapelekea kutokuwa na haki ni ujinga, mtu kutosoma. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameibainisha njia ya haki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameibainisha njia ya haki na akaielezea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndio njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'us subul, wala msifate vijinjia vichochoro, fatafarraqu bikum an sabili, mkafata bunayati tariq, njia za vichochoroni chochoroni zikawatenganisha na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bihi, jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia, la'allakum tattakun, ili mupate ucha Mungu. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliwachorea maswahaba mstari mrefu mu'tadil, mstari ambao ni mrefu, kisha akachora sehemu ya kushoto na sehemu ya kulia vijistari vidogo vidogo, akasema hii ndio njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka, ifuateni, wala msifate hivi njia ambavyo ni vinjia vya sheitani. Katika kila kinjia sheitani yuko juu. Aya hii yatuhimiza kwetu sisi tushikamane na sunna. Aya hii yatuhimiza kwetu sisi kuwa mbali na mambo ya bid'a, kinyume na wengi katika Uislamu leo. Ukaona mtu ajiita Muislamu lakini akawa ana madhehebu tofauti, kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na subra, kuwa na subra. Na subra ni mtu kujifunga kwa nafsi yake. Na maulama wakaigawanya subra wakasema yanqasim ila thalathati aqsami, subra imegawanyika vigawanyo vitatu. Cha kwanza as-sabr ala ta'ati Allah, mtu kusubiri juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanatakani wasubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika Uislamu hawana subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona mtu anafanya ibada kwa muda maalum. Sasa wengi katika Uislamu wanajazana msikitini na kuswali, lakini itakapoisha mwezi wa Ramadhani naye vile vile anauaga msikiti. Mmoja katika salafu salih amwambia mtoto wake, kun rabbaniya wala takun ramadhaniya, kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, wala usiwe ni mja wa misimu. Sawale ambao wenye kufanya ibada Ramadhani, Ramadhani ikaishi wakaacha misikiti, hii ni dalili ya kuonesha wazi hawa wanafanya mchezo katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali atakana mtu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka itakapomfikia yaqini, mpaka itakapomfikia mauti, ndio aache ibada. Pili, maulama akasema As-sabr ala maharimillah, mtu kusubiri juu ya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoharamisha. Hili vile vile ukamwona mtu kafunga asubuhi mpaka jioni kuzama kwa jua, baadaye mwana mtu anafungua kwa kuvuta sigara, adhana yaadhiniwa, jua lazama, mtu anafungua kwa kuvuta sigara. Watu wanakula miraa wakati wa tarawih, wakati watu wanaswali swala ya Isha, watu wanakula miraa. Wengine wanasikiza miziki, wengine wanasikiza miziki wakisema kuwa Ramadhani ni mchana, usiku si Ramadhani. Na huu ni ujinga. Ramadhani ni usiku na mchana. Lakini angalia hawa kawa na ihmani. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unatakikaniwa watu wajipinde katika kufanya ibada. Salafun salih walikuwa wakijitahidi katika kufanya ibada. Mmoja katika salafun salih asema, sidhani kama kuna siku mimi nilizungumza upuzi. Walikuwa salafu salih ni mabakhili na wakati wao, kinyume na si leo. Mtu anapoteza muda wake kwa kuangalia mpira, kwa kucheza draft, kwa kucheza dumna, kwa kucheza bao, kwa kucheza karata. Kwa mwana Muislamu swala ikampita akajishughulisha na haya mambo ya kipuzi, mambo ambayo yasiyokuwa na faida, bali ni mambo ambayo yenye kumdhuru yeye. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kusikitisha. Mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi unaendelea kuishi, kuna baadhi ya Waislamu bado hawajabadilika. Na lengo la kuletwa Ramadhani, lengo la kuja mwezi kama huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefadharishwa kwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walifaradhishwa wale waliotangulia, la'allakum tattaqun, ili mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina takwa? Iko wapi takwa wewe ambao unaokula miraa? Iko wapi takwa ambao unaosikiza mziki anashid? Hakuna anashid za Kiislamu, hakuna. Wewe amua uimbe tu au sikilize, lakini usiingize katika dini. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala asema hakuna anashid za Kiislamu. Sheikh Yahya An-Najmi rahimahullahu ta'ala asema hii ni katika amalu sufia, masufi ndio mambo yao haya anashid. Ukapata leo nyumba nyingi akina mama wasiosikiza Qur'an, wasiosoma Qur'an, wasiosikiza durusi, wao wanasikiza anashid, wanasikiza anashid ambazo hizi zina mambo mengi ya uongo ndani yake. Kuna tamthilia, mchezo wa kuigiza, na katika Uislamu hakuna jambo kama hili. Vile vile maulama wakasema as-sabr ala aqdari llahi al-mu'lima, kusubiri juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuumiza. Na hapa tupata faida kuwa katika misiba au mambo ambayo yatakayotokea, haya ni mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea waja wake. Inna Allaha, Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahabba qauman ibtalahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakapowapenda watu huwaletea mitihani, na wale ambao walipata mitihani mikubwa sana ni mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala humletea mtu mitihani kwa kulingamana na imani yake. Al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala alipata mtihani mkubwa sana, fitna ambayo ilichukua takriban miaka 20, fitna ya khalqi al-Qur'an, kwa Qur'ani imeumbwa, lakini Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akasimama kidete, akasimama wima, na akawa ni mwenye kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kusoma. Durusi nyingi sana zafanyika katika misikiti. Mtu anatakikaniwa atenge muda wake Aje asome, ni kheri kwake yeye, na mtu asiposoma basi ataingia mahali pabaya. Kusoma ni kitu muhimu na ni jambo la lazima, ikiwa hukusoma utotoni kwako, lakini ziko darsa zinafundishwa baada al-maghrib, baada al-isha, baada as-subhi, baada dhuhuri. Mtu atakana achukue muda wake asome. Mtu asiseme kuwa hana wakati, uko nao wakati. Maana kuna baadhi ya Waislamu wanasema kuwa wao hawana wakati, ambapo kesho kuna Champions League finali. Kuna baadhi ya Waislamu hawataswali swala ya Isha, hawataswali swala ya tarawih, wataenda kuangalia mpira, ambapo mpira kama ule hauna manufaa kwako wewe, bali unakudhuru. Sahihi ndugu zangu Waislamu, kuhusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi, tusomeni, na mtu akisoma basi tukufanikiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'il husna sifati ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.